Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK.
Africans Football Club katika mwanzo mzuri wa kampeni yao ya kutetea taji la ligi kuu ya NBC wanapata ushindi si mwepesi, narudia tena, si mwepesi hata kidogo, wa goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Mechi ilikuwa ngumu kwa namna ambavyo Polisi Tanzania wanajipanga kwenye safu ya ulinzi kuanzia kwenye backline ya mwisho hadi kwenye eneo la kiungo cha chini, iliwapa tabu Young Africans kwa unlock lile kufuli lao, lakini mwisho wa siku team captain Bakari Nondo akasema "I'm here to lead you", akaonyesha kwa vitendo kwamba mkishindwa mimi kiongozi nafanya. Amos Shengoma.
Kabisa Oscar Urasa, hakika heko wapewa Yanga Afrika kwa usajili ambao wameufanya, usajili wa mabilioni ya kifedha, lakini vile vile uwekezaji halisi chini ya GSM, lakini vile vile wakiwekeza vizuri kwa wachezaji Bernard Morrison, Aziz Ki, Khalid Aucho, Bakari Nondo, Diarra, Joslo Malisa, Mtambala, Dickson Job, Faisal Abdallah Salmgairi Bigirimana, mchezaji ambaye anasifika kucheza kule Uingereza, lakini vile vile Heritier Makambo, Jesus Morocco, Shabari Juma katika benchi pale, wachezaji kadhaa ambao hawajaingia leo walikuwa Yannick Bangala, MVP wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC, lakini vile Abu Twaribu Mshiri walikuwa katika benchi pale. Ni kikosi ambacho hakika unatakiwa kujipanga kuhakikisha kwamba unaweza ukafanya mashambulizi ukacheza mpira wa hakika. Wamejitahidi kwa kadiri ya uwezo wao. Polisi Tanzania wana usalama kutoka pale Moshi kwa kadiri jinsi ambavyo usajili wao umeufanya. Kocha Sharif leo hatujamuona katika bench, lakini vile vile imeongoza benchi na John Andrew Tamba assistant coach, pamoja na Richard Yomba, Daktari Emmanuel Mwansile, lakini wamejaribu kucheza mpira dakika zote 90, wamejitahidi kuwasimamisha Yanga Afrika kwa dakika kadhaa, namna ambavyo kocha Nabri Mohamed ameanzisha kikosi chake kilikuwa kimekwenda sambamba na kikosi ambacho alikianzisha John Andrew Tamba, akafanikiwa dakika 45 za kwanza kuondoka bao 1-1, lakini kipindi cha pili kidogo amezidiwa maarifa, na mara baada ya wao kurudi nyuma wakiamini kwamba dakika zile pointi moja ambayo walikuwa wameipata, lakini vile vile dakika ambazo zilikuwa zimesalia akiamini kwamba anaweza akasaliwa na pointi moja mkononi, lakini mambo yameshindikana. Amefanyiwa mashambulizi ya kasi ya haraka, safu yake ulinzi ambayo ilikuwa inaongozwa na Mohamed Manga pamoja na Chilo Mkama imeshindwa kumudu mchezo hadi dakika 90 zinamalizika na goli ambalo wamelipata Yanga. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa Fiston Mayele, huenda hivi sasa anamwaza Ramadhani Kayoko ni namna gani ambavyo ameweza kumdhibiti katika matukio kadha wa kadha, lakini ndio hivyo. Tuangalie tena mchezo mwingine unaofuata, watani wa jadi Simba kesho akimwalika Geita Gold katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale kake, nani kale ka subscribe kakengele ngaranganja na kenyewe kanasema ngaranganja Udambwi Media. Eore na kesho tena.